Kitabu cha Zaburi sura ya 17 na ya 18. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, nao furaha kuwaalika kuweza kuungana nasi tena katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa nafasi, tunaendelea kusoma kitabu hiki cha Zaburi. Hivyo ninakualika kama ndio unaungana nasi leo kwa mara ya kwanza au mara ya pili, ya tatu, na haukuweza kuvipata vitabu vingine ambavyo tayari tumeshakwisha kuvisoma, unaweza ukaingia kwenye ukurasa wetu wa YouTube au wa Facebook unaojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Utapata huko vitabu vyote vya Biblia ambavyo tumekwisha kuvisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kuendelea. Watu wa Bwana, lengo ni tuendelee kusoma Biblia pamoja, na ndio maana uendelee kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ili uendelee kusoma Biblia kila siku bila kuchoka, maana neno la Mungu ndiyo uzima. Karibuni wapendwa, tuendelee na kitabu chetu cha Zaburi. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunajinyenyekeza katika mikono yako iliyo mitakatifu. Tunaomba utusamee dhambi zetu na kila aina ya udhaifu. Tunaomba Roho wa Mungu uwe na sisi, utuwezeshe tuweze kusoma neno lako na kulielewa. Hekima yako itufunike, upendo wako utujalie neema, ili Bwana tunaposoma Biblia sote tupate kutiwa nguvu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni sana wapendwa, ambapo siku ya leo tutasoma Zaburi ya 17 na ya 18. Katika Zaburi ya 17 tutaangalia kwa habari ya maombi ya mwadilifu, na katika Zaburi ya 18 tutaangalia kwa habari ya twakusifu Mungu mkuu wa wafalme. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 17. Ee Bwana, usikie haki, usikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno. Nimenuia kinywa changu kisikose, mintarafu matendo ya wanadamu. Kwa neno la midomo yako nimejiepusha kwa njia za wenye jeuri. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Ee Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Wameukaza moyo wako, kwa vinywa vyao hutoa majivuno. Sasa wametuzunguka hatua zetu, na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Kama mfano wa simba atakayekurarua, kama mwana simba aoteaye katika moteo yake. Ee Bwana, usimame, umkabili, umwinamishe. Kwa upanga wako uniokoe nafsi na mtu mbaya. Ee Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu, watu wa dunia hii, ambao fungu lao li katika maisha haya. Matumbo yao wayajaza kwa hazina yako, hushiba wana, huwaachia watoto wao akiba zao. Bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Zaburi ya 18. Wewe Bwana, nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao.
Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Akaipiga mishale yake akawatawanya, naam, umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. Ee Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako. Alipeleka kutoka juu akanishika, na kunitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhili. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu, na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapigapiga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitiishia chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, na walionichukia nimewakatilia mbali. Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuokoa; walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia, kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii. Wageni walinijia wakinyenyekea, wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu anipatiaye kisasi, na kuwatiisha watu chini yangu. Huniponya na adui zangu, naam, waniinua juu yao walioniinukia, na kuniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake, Daudi na mzao wake hata milele.